DWT Habari.
Utaratibu wa kusimika wazee wa kanisa. Ndugu waumini, leo tarehe 18 mwezi wa pili 2026, katika ibada hii tunakusudia kuwasimika rasmi wazee wa kanisa letu tuliochagua tarehe 10 Februari 2026, ambao watachukua dhamana ya utumishi na uongozi katika kanisa hili la Chepo kwa kipindi cha miaka mitatu ijayo, yaani 2026 hadi 2028. Hivyo basi, kabla ya kusimikwa, ninataka wao wenyewe wakiri utayari wao na kukubali kuutumikia wajibu huu wa huduma ya Mungu katika kanisa hili. Asante na karibuni.
Mimi Bahati Rashidi Kilima ambaye nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Mimi Elasa Eliud Katole ambaye nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Mimi Fedia Leonard Fedia ambaye nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Mimi Yohana Nasibu Nkoko ambaye nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Nanena kwa makini kwamba katika kutumika kwa dhati kwamba nimeitwa kwa kweli
kumtumikia Mungu kwa huduma na wajibu wa uzee
katika kanisa hili. Nanena kwa makini kwamba katika kutumika wajibu huu nitajitahidi kutumika kwa moyo wangu wote, nguvu zangu, muda na mali zangu ili kuendelea na maendeleo ya kanisa hili, na kwa moyo wa mkunjufu nitajitahidi kutekeleza wajibu wangu bila manung'uniko. Nanena kwa makini kwamba nitajiweka chini ya uongozi wa neno la Mungu na kuhudumu katika kujitunza mwenendo wangu ili kuendelea kuwa mfano bora kwa wale nitakaoongoza. Nanena kwa makini kwamba nitakuwa tayari kukubali kushauriwa na kupokea maoni kutoka kwa waumini wenzangu, kutoa ushirikiano wazee wenzangu kwa kamati zake, na kwa sababu yoyote ile sitatoa siri za baraza kabla ya wakati wake. Nanena kwa makini kwamba kwa kuwa nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa katika kanisa lenye uongozi juu yangu, yaani wachungaji, nitajiweka chini ya maongozo yao, nitakuwa tayari kuwashauri, nitakubali maagizo yao yaliyo halali kwa manufaa na maendeleo na heshima ya kanisa kwa utukufu wa Mungu. Mungu na anisaidie.
Lakini tuwakumbushe moja ya jambo la msingi kuishi Chepo. Kwanza, muhamasishe waumini wenu kupenda ibada, kuhudhuria ibada. La pili, muhamasishe waumini wenu kushiriki kusema neno la Mungu hapa siku za kawaida. Wapo watu wengine wanaogopa kukaa hapa hata kusema maneno mawili matatu. Kwa hiyo ni wajibu wenu kuwahamasisha. Hiyo ni kuwahamasisha, kuwatia moyo, mkianzia ninyi wenyewe. Mkianzia ninyi wenyewe ili muwe mfano. Lakini la tatu, kuweka mikazo na njia nzuri ya kuongeza uwakili wa parish yetu. Kanisa letu hili miongoni mwa makanisa yanayofanya vizuri. Hivi mwaka huu tulivuka malengo. Unaona, kwa hiyo wale wazee waliopita walivuka malengo. Sasa ninyi mvuke zaidi ya malengo, ndicho tunachotaka. Mpige zaidi, ikiwezekana hata muwe katika wale 10 bora huko juu huko Chepo inaning'inia. Kwa hivyo tunawatakia baraka ili mambo yaweze kwenda vizuri. Yohana, kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na kusimika rasmi kwa mzee wa kanisa letu la hapa ofisini au Chepo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Fedia, kwa mamlaka niliyopewa na kusimika rasmi kwa mzee wa kanisa la hapa ofisini au Chepo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Elasa, kwa mamlaka niliyopewa na kusimika rasmi kuwa mzee wa kanisa la hapa ofisi kuu maarufu kama Chepo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bahati, kwa mamlaka niliyopewa na kusimika rasmi kuwa mzee wa kanisa la hapa ofisini maarufu kama Chepo, Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi na tuombe. Bwana akae nanyi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuita watu wako kwa huduma na kazi mbalimbali pamoja na uongozi wa kanisa pia. Leo hii tunashukuru sana kwa kuwaita ndugu zetu hawa wanne, Yohana, Fedia, Elasa na Bahati, kuongoza kanisa letu hili dogo la hapa ofisini almaarufu kama Chepo, chini ya chaplain wetu Mchungaji Yohana Bitona. Asante kwa wale waliotumika miaka iliyopita na wakamaliza salama na tumeona mafanikio yao. Tunawashukuru na kuwaombea. Na sasa tunawakabidhi wajibu ndugu zetu hawa, tunawaombea ili waendeleze kazi ya kanisa letu hili lizidi kukua na zidi kuongezeka watu, lakini pia hata uwakili na mengineyo yanayotakiwa kupitia uongozi wa hawa miaka mitatu ijayo tukaone mafanikio. Tunaomba wabariki sasa wanapoanza rasmi wajibu huu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, hongereni. Hongereni sana.
DWT Habari.